Mwisho wa mwezi ile ndoa lini vipi?
Mimi mpenzi wangu mpaka kwao unajulikana. Kwanza naomba nikwambie kitu, chagua mmoja.
Oye, bana, oye, oye, pamba hizi, pamba hizi, pamba hizi.
Nyie nini jamani, matatizo gani hayo wewe?
Umesikia pamba hizi?
Vipi?
Sina kwambie. Mimi huyu mpenzi wangu.
Mpenzi wako wewe na nani?
Wewe.
Hey, bibi usimkimbize bwana.
Subiri kwanza, hebu ngojeni, subiri kwanza. Nyie mna matatizo gani kwanza?
Huyu ndo alomtisha.
Mimi yule mpenzi wangu na miaka 3, mwaka juzi, mwaka jana na huu mwaka huu, na nishalala naye sana. Na mshangaa huyu anasema mpenzi wake.
Yaani huyu ananichekesha. Huyu mpenzi wako wa miaka 3. Kwa hiyo kama miaka 3 mimi wa siku hizi ndio chache, lakini mimi ndo najulikana hadi kwao.
Lakini nyie kina dada.
Wewe utaisha kula roho kwa?
Wewe dada, samahani. Lakini mbona nyinyi mnabuguziana hapa, mnapigana, mnagombana? Sasa nyinyi mbona mna matatizo jamani? Mnagombania mwanaume, mnamjua vizuri yule. Mnamfahamu. Yule mwanaume kaasirika muda tu.
Nani?
Yule mnamgombania.
Eh? Eh?
Nani?
Yule mwanaume kaasirika.
Eh?
Muda tu kaasirika.
Nani yule?
Kaasirika muda na nyinyi na maana mtakuwa mmeasirika.
Mimi aka sijalala naye.
Bibi umelala naye? Wewe umesema umelala naye miaka 3, sasa vipi? Mpenzi wako.
Aka huyo ndo akasema mpenzi wake, huyo ndo mpenzi wake wanamjua.
Aka mimi ndo
Mimi aka
Wewe mwenyewe si umesema
mimi nimekwambia ndo kwanza ndo akaanza kunitongoza.
ndo mpenzi wake.
Aka ndo alikuwa anatongoza.
Huyo ndo kalala naye.
Na aka
Huyo si watu umesema amelala nyumbani kwako mpenzi wake.
mnagombania mwanaume nyama.
huyu vipi huyu aka, yani yule hilo.
Aka.
Aya, miaka 3.
Kalala naye.
Nyinyi mnagombania mwanaume kuna mwenyewe mjamuelewi. Yule kasirika kwa madawa kulevya. Sasa hapo amekimbia kimbia ovyo.